Kuna watu wana vipaji vingi sana mtaani, lakini hawana pa kuvionyesha vipaji vyao. Sasa hii ni fursa kwako wewe mwenye kipaji. Na
Nisikilize wewe mwenye kipaji, sasa huu ndio muda wa kuonyesha kipaji chako, sawa?
Yeah.
Tarehe 15 sisi tunaanza kutoa fomu. Tunaanza kutoa fomu na fomu tutakuelekeza zinapatikana wapi, ni Buza. Tutaweka namba zetu hapo, si hemu watajie namba basi.
Yaani ni Buza hapa mwisho wa lami, na ni tarehe 15 ya mwezi wa 11
ndo tunaanza kutoa hizo fomu. Alafu tarehe 20 ndo watu wote mtarudisha fomu. Alafu kumbuka fomu moja ni shilingi 10,000. Sawa, fomu moja ni shilingi 10,000. Kwa hiyo wewe utakuja, ukipita unapewa ajira. Unakuja tunakaa mezani tunakufanyia moja mbili tatu kama unakuwa na uwezo.
Kiufupi tunafanya kitu kimoja kinaitwa audition. Audition Kiswahili fasaha ni usahili.
Watajie namba ya simu.
Namba ya simu ni 0744188105.
Umeikariri hivyo? Taja vizuri namba ni sifuri
0744188105. Ukipiga hiyo simu utapewa maelekezo kamili ni jinsi.
Usitume message wala kubipu wala kutuma message yoyote WhatsApp. Utakuwa unachatisha watu wasioweza kukujibu. Piga simu, bora uazime simu upige uniambie, jamani, hiyo fomu naipata wapi? Jaribu bahati yako, usije unatetemeka. Na pia mje, hachaguli mtu, uwe mwanamke uwe mwanaume, yani ke me sawa, au b b, manake bibi, si ndio?
Baby.
Babu, yani babu, yani kwa zile ke na me na nani, lakini usije mzee sana sasa mpaka ukaja kutia location sasa, hatutaki. Lakini hatuchagui jinsi.
Kwa hiyo hapo ndo tuseme ushamaliza.
Sio kwamba nimemaliza, nimekwambia mimi tumbo linaniuma.
Kwa hiyo hilo tumbo limeanza kuuma baada ya kumaliza tu iko kimoja.
Tumbo limeanza kuniuma muda. Sema tu nimejikaza hata hicho kimoja chenyewe. Kwa hiyo wewe nenda nyumbani tu. Yaani mimi nikikupata wewe, mixer kutembea na ulimi kwanza.
Unaweza?
Ah, yaani wewe unaomba po, nitazame hivi. Huu muziki huu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Potezeana muda tu, mtu kaa kuku.
Oh, pia wewe kuweza. Nafikiri rahisi eh.
Unaona hichi kipindi hichi? Kila mwanaume ana akili timamu. Smart kabisa na hela anayo. Ikifika mwezi wa kwanza tu, oya, sijui akili wanapelekaga wapi. Kila mtu kachanganyikiwa, oya, kila mtu mawenge. Kiwanja cha kuuza shilingi milioni 15 hadi milioni 3 anauza na mteja hapati. Sijui kinambati hivi. Ni ada tu jamani ndo zinawapelekaga resi hivyo. Na wadada mnakuwaga wapole nyinyi. Ukipita Tabata yote hii wadada wote uje kwanza hadi waliokuwa wanapaka bleach wanakuwaga wamefunga ushungi. Baki kuona salamu aleikum. Jafeti, mbona huonekani? Naomba buku basi. Na hawaombagi hela nyingi. Nisikilize, wanaomba buku tu. Wanajua wewe Mungu mwezi wa kwanza hela huna. Nisikilize sasa nikuonyeshe chimbo la kupiga hela. Chimbo la kupata hela. Simba la mkeka. Unajua Lion Bet wewe? Lion Bet na odds za kibabe, odds lukuki. Beti na Lion Bet. Sawa. Odds ni kibao. Ndugu yangu huko unapigwa tu. Tumeshahama sisi. Tuko Lion Bet. Oya, mwezi wa kwanza acheni kusingizia ada nyinyi, sio ada, kuna mambo mengine. We ada ikufanye gari la milioni 26 uliuze milioni 14. Ni ada hiyo, ada yote hiyo unalipia kijiji chote au unalipia nini? Jipange wewe. Lion Bet. Bet na Lion Bet. Umechanganyikiwa. Saizi timamu mwezi wa kwanza.
Allah! Allah!
Hapa tuwayo, hai malaki na machale yule.
The blood of Jesus.
Dula wewe nani? Kutoka kidogo unaingiza mwanamke ndani.
I'm very stupid and very foolish.
Wewe nani nyumbani kwangu Dula?
You be mumu.
Usipanic kwanza, relax kwanza.
Nispaniki nini? Nyumbani kwangu kutoka dakika 2 unaingiza mwanamke. Hivyo una akili timamu wewe?
I wonder.
Mgeni utakuja
Mgeni gani? Hebu mwanangu umeshindwa kwenda gesti nyumbani kwangu Dula, una akili timamu wewe mwanaume?
Ungenisikiliza basi wife, huyu nimekwambia ni mpenzi wa mshikaji wangu.
Mshikaji wako gani? Mpenzi wa nani huo?
Mpenzi, yaani ngoja nimpigie madirisha.
Semeni hapa. Sitaki kusikia habari ya madirisha. Na madirisha mpenzi wako mimi namjua vizuri tu, ni shoga yangu. Na sitaki kusikiza habari zake. Huyo nani? Mmeshindwa kuongea pale huko, mnaenda kufanya nini? Huko chumbani kwangu huko.
Ungenisikiliza basi kwanza, huyu sio mpenzi wa madirisha, ni mshikaji wake madirisha. Ngoja nimpigie tu kwanza. Ngoja, si atakuja hapa.
Mimi sitaki kusikia habari ya madirisha. Wewe dada.
Nenda kamsubirie pale. Nenda, ngoja.
Unaingia chumbani kwangu unafikiri wewe?
Msubirie kwanza. Alikuwa anaulizia chooni. Nenda pale. Nimpigie.
Mmeshindwa kuongea sebuleni, mnaenda chumbani kutoka dakika 2.
Hii ni maajabu.
Madirisha. Yule mshikaji wako kaniletea msala bwana hapa nyumbani. Njoo mwambie aje amchukue mke wake hapa.
God have mercy.
Sasa sijui hata pakumbuka. Ngoja aje, ngoja aje. Ngoja aje madirisha mwenyewe. Eti madirisha tena.
Unanichisi dakika 2.
Ngoja aje mshikaji wako.
Ondoke kwetu, mbona nifanyie hivyo?
Ngoja aje.
Umeshindwa kwenda gesi na mwanamke wako hivyo dada mzima kweli.
Jamani, si anakuja, ngoja aje.
Aje kitu gani?
Wewe ngoja aje, ngoja aje tumsubirie.
A few moments later.
Ngoja. Haya, huyo hapo. Karibu.
Oh, asante sana.
Kumekucha, kumekucha.
Oh, samani. Samani sana. Mimi nasikia leta ugomvi. Naacha mpenzi hapa. Samani sana. Sikia gomvi inaendelea sana. Mimi pigiwa simu gomvi endelea, gomvi endelea, gomvi nyingi.
Chukua mke wako bwana hapa.
Oh, penzi, siku nyingine sky. Sky sana hapa. Mimi penda sana Tanzania. Pana gomvi. Sawa. Pende mpenzi, siku nyingine mimi
Tunamsumbua mpaka blonde wa watu. Mimi nishakwambiaga issue za kuchiti mimi siwezi kabisa.
Dakika za jioni.
Ah, ngoja bwana ninyoshe miguu nisha panic hapa.
Tafuta chakula chao. Nakupenda.
Ah, nakupenda pia.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe madirisha. Umemtoa wapi muhindi? Uko nje? Hebu ngoja nije. Wewe muhindi. Madirisha yuko wapi? Kaniambia yuko nje.
Acha masiara bana wewe, madirisha hapa.
What? You get it? If you don't get it, forget about it.
Muhindi atoke wapi? Kaka, muhindi atoke wapi kaka? Muhindi anakuaga hivi kaka. Kaka hivi. Muhindi gani?
Ah, madirisha umenishinda.
Kaka, muhindi gani mweusi hivi?
Unajua hadi mimi umenipiga chenga pale.
Hadi wewe mwenyewe ukajua muhindi?
Oh my. Sasa kihindi umejifunzia wapi?
Kaka. Kwenye mission sawa. Lazima ujue vitu vingi. Umeona? Lazima ujue vitu vingi.
Back to the
Hiyo jitu la
Ah, mimi umenishinda tabia.